Actually kwanza tunashukuru kwa Wanaarusha, wameendelea kutupokea vizuri, lakini si tu kutupokea vizuri, wamezidi kuonyesha ukarimu na wamezidi kutupa akili ya ziada kwamba tuendelee kubaki hapa Arusha, kwa sababu tumeona hayo mapenzi yanatufanya hata na sisi katika uwezo wa timu yetu, kwa maana ya performance ya wachezaji inazidi kuwa vizuri kwa sababu tu ya makaribisho, lakini pia na mapokezi. Lakini pia tuwaambie wana Arusha wataendelea kufurahi kwa sababu klabu yetu imejipanga sasa kuzidi kuendelea kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid, lakini pia kwa sababu ni uwanja ambao umeanza kutupa matunda na hata technical bench lenyewe linafurahi namna ambavyo linafurahia kupata nafasi nzuri za kutrain. Kwa hiyo hata uwekaji bora wa kikosi chetu unazidi kuwa mzuri. Kwa hiyo tuahidi wana Arusha watazidi kuendelea kuiona Coastal Union hapa, lakini wataendelea kufurahi kwa sababu pia ni sehemu ambayo tutaendelea kupata matokeo zaidi.
Imekuwa ni Arusha ambayo hata mazoezini watu wamejaa kama anavyoona nje hapa. Kwenu inawafariji kwa kiasi gani?
Ya, inazidi kutuonyesha kwamba hatukukosea kufanya uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuwa ni sehemu yetu ya nyumbani, kwa sababu mapokezi haya hatukuyapata Dar es Salaam wakati tulipoanza ligi, lakini pia ni mapokezi ambayo tumekuwa tukiyashuhudia tukiwa CCM Mkwakwani kule Tanga. Kwa hiyo tunapoona tunayapata na Arusha mapokezi makubwa kama haya yanazidi kutupa imani kwamba hatukukosea kuufanya uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuwa uwanja wetu wa nyumbani.
Okay. Wenzako leo wamelia, wasemaji kwa maana ya timu ambazo zilikuwa zinacheza leo. Dar es Salaam KMC Chukuchuku najua leo Tala na viatu, lakini Isa Mbuzi, wewe ni msemaji wa timu kubwa Coastal Union. Wape kwanza salamu.
Mimi niwaambie tu wenzangu, kwa mfano Chukuchuku huwa namwambia mara zote kwamba kazi kuu ya manispaa ni kukusanya mapato. Wangejikita huko zaidi ingeweza kuwa vizuri zaidi. Hizi mambo ya football watuachie sisi vilabu vya mpira. Ndio maana sisi tunasema kwamba klabu yoyote Tanzania ambayo inafikiria angalau kumaliza nayo top 4 inajitafutia mauti na kifo cha haraka zaidi. Ndio maana naambia ndugu zangu kina Isa Mbuzi, Fountain Gate wasithubutu kutengeneza target zao kuwa ni kumaliza nafasi ya nne. Halikadhalika pia namwambia ndugu yangu Khalid Chukuchuku na KMC yake wasifikirie kumaliza nafasi ya nne. Ukianza tu kufikiria kumaliza nafasi ya nne, hayo ndio madhara yake, utapotea mapema. Hata ndugu yangu pia ndugu zetu wa Singida Black Stars nao pia yote kinachowasibu ni ile homa tu ya kutaka kupambana kumaliza nafasi ya nne, ndio kinachowaadhibu kina MASSANZA, ndio kitu ambacho kinawaadhibu. Kwa hiyo ndugu yangu MASSANZA, ndugu yangu Isa Mbuzi, ndugu yangu Khalid Chukuchuku na vilabu vyao wasiendelee kung'ang'ania kumaliza au kufikiria kumaliza nafasi ya nne. Hii nafasi ni nafasi ya klabu ya Coastal Union, na wenyewe tumeshaanza kujipata taratibu, tunaanza kusogea sogea.
Si kwamba wanaweza wakawa na wazee, kwa sababu pengine mpira unahitaji vijana zaidi kama walioko ndani ya Coastal Union.
Hapana, wana kila kitu ndani ya uwanja, wana wachezaji wazuri, wana vikosi vizuri, lakini tatizo tu ni kwamba malengo yao yanafanana na malengo ya klabu ya Coastal Union. Sasa ukianza kujifananisha malengo yako na malengo ya klabu ya Coastal Union, sisi wazee wetu waliokopo nyuma yetu huko nao wanaendelea tu kunyunyiza ubani tu huko kwa kila ambaye anataka ile nafasi yetu. Sasa ndio madhara ambayo yanawapata. Yote yanayowapata ni kwa sababu wazee wetu wa Handeni, Lushoto, Pangani wanaendelea tu kunyunyiza ubani tu kwa kila ambaye anataka hii nafasi ya nne, na ndio kinachowapata hawa. Wana kila kitu. KMC wanakosa nini? Wana walimu wazuri, wana wachezaji wazuri, wana train sehemu nzuri, wana viwanja vizuri. Kwa hiyo nini kinachowasumbua ni wazee wetu tunavyonyunyiza ubani kule kwa sababu ya kuitamani hii nafasi yetu ya nne. Kwa hiyo wasiendelee hivyo, watapotea mapema zaidi.
Haiwezi kuwa kwamba sababu pia mko na kocha ambaye ni wa profile kubwa kwenye ligi hii pengine.
Ano, sisi tuna kocha wa profile kubwa, yes, lakini pamoja na hiyo na wenzetu nao wana makocha wa profile kubwa. Kwa hiyo all in all ni kwamba malengo ndio ambayo yanawasumbua, target waliojiwekea ndio ambayo inawasumbua kumaliza moja katika nafasi nne za juu.
Unamaanisha Muya profile yake ni sawasawa na ya Mwambusi?
Mwalimu Mwambusi ni mzoefu, mwalimu huyu ni mwalimu mzoefu, ni mwalimu ambaye anajua namna ya kuendesha na kucheza ligi yetu ya nyumbani. Lakini ukiangalia pia hata mwalimu wa KMC ni mmoja katika walimu ambao wana uzoefu mkubwa kwenye ligi yetu ya nyumbani. Kwa hiyo sio walimu wabaya, wala sio walimu ambao labda wanaadhibiwa na uzoefu wao katika ligi yetu ya nyumbani. Hapana, ni walimu bora, wana uzoefu kama walivyo kina Mwalimu Juma Mwambusi, wanajua ligi yetu, wanajua wachezaji wetu, wanajua namna ya kucheza na vilabu vya kwetu. Kwa hiyo Ni walimu ambao kila kitu chao kiko vizuri, ila ni malengo ya timu ndio yanawaangusha.
Tutarajie ushindi wa aina gani hapo Jumapili tarehe 1?
Msimu uliopita Tanzania Prison tuliwafunga nyumbani 1-0 na wakaja wakapapatua kupata sare ya bila kufungana nyumbani kwetu CCM Mkwakwani. Hiyo itoshe kusema kwamba bado kwao wakicheza na sisi, approach yao ya kwanza ni kutafuta sare na sisi approach yetu ya kwanza ni kushinda kwa magoli mengi. Kwa hiyo tutarajie tutaingia with confidence kubwa na imani kubwa pia ya kupata magoli yaliyo mengi.